Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu yetu ya pili ya taarifa ambazo tulizonazo kwenye KTN leo. Utata wa uhamisho wa walimu wakuu wa shule umeonekana kuendelea huku sasa maandamano yakishuhudiwa katika baadhi ya shule kaunti ya Kiambu na Nakuru. Shadrack Miti anaarifu zaidi.
Tangu serikali ilipoagiza uhamisho wa walimu wakuu kwenye shule za umma, joto la siasa hasa katika sekta ya elimu limeendelea kushuhudiwa. Katika kaunti ya Kiambu, wazazi wa shule ya upili ya St. Joseph wamefanya maandamano wakilalamikia uhamisho wa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Wamedai kwamba mwalimu huyo ambaye alikuwa ametoka shule ya upili ya Kaheti alikuwa ameleta mabadiliko makubwa katika kipindi cha mwaka mmoja unusu na anastahili kuruhusiwa kuendelea na kazi yake.
Serikali kama iko na haja na hii shule ya St. Joseph, warudishe ule mwalimu ambaye alikuwa amekaa hapo kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 9.
Na hata ingawa agizo hilo la Wizara ya Elimu kuhusu uhamisho wa walimu wakuu wa shule lililenga zaidi shule za upili, huko Nakuru wazazi wameandamana kulaani hatua ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Moi kupewa uhamisho.
Shule hii imekuwa namba moja tangu Njoroge akuje hapa. Ilikuwa imevivia, lakini tangu akuje ametusaidia sana mpaka kwa elewano ya walimu na wazazi. Tunashangaa baada ya mwalimu kufanyia sisi hiyo kazi yote mzuri, anaenda bila wazazi, sisi tunashangaa mwalimu wetu ameenda wapi?
Wamesema watafanya kila wawezalo kuubatilisha uhamisho huo, mbali na kuapa kutomruhusu mwalimu mwingine mkuu kuisimamia shule hiyo isipokuwa tu Charles Njoroge wanayosema amekuwa mwalimu chapakazi.
Recently, I made a decision to retire and come here at Excel. I wish to be here and spend the rest of my life here.
Hata hivyo, mwalimu huyo amesema hali imemlazimu kustaafu mapema ili apumzike kutokana